Siku ya tarehe 25 ambayo ni Jumamosi mwezi huu wa pili, yani kesho, na tarehe 26 ambayo ni siku ya Jumapili, kwa maana kesho kutwa, tutakuwa na maonesho makubwa ya elimu ambayo yatakayofanyika hapa Tanzania ya vyuo vikuu kutoka nje ya nchi ambavyo vimekuja nchini kwa ajili ya kuwapa fursa wanafunzi wa Kitanzania wanaofikiria ama wenye uhitaji katika mwaka wa masomo 2023 2024 kwenda kuchukua masomo yao katika nchi za nje. Maonesho haya yatakuwa katika ukumbi wa Serena Hotel kwa maana siku ya tarehe 25, na yataanza saa 3:30 hadi saa 11 jioni. Maonesho haya baada ya siku ya Jumamosi kuwa yamekamilika katika hoteli ya Serena Hotel, yatakwenda Zanzibar, na kule Zanzibar maonesho yatakuwa yapo katika viwanja vya Mapinduzi Square. Kule Zanzibar maonesho haya yatakuwa katika viwanja vya Mapinduzi Square, nayo itakuwa ni kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Baada ya maonesho hayo, vyuo vikuu hivi vitaendelea na udahili katika ofisi za Global Education Link makao makuu hapa Dar es Salaam kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 27 mpaka siku ya tarehe 2 ya mwezi wa tatu. Nini malengo ya maonesho haya na faida kwa Watanzania? Kwanza, vyuo vikuu ambavyo vinakuja ni vyuo vikuu vikubwa huko duniani vinavyotoka katika nchi ya Malaysia, nchi ya Cyprus kwa maana North Cyprus, India pamoja na UK. Vyuo vikuu hivi umuhimu wake kwa Watanzania mapema hii mwezi wa pili. Kwanza, tunafahamu kuna intake za mwezi wa tatu, wa nne na wa tano katika vyuo vikuu vya wenzetu nje ya nchi. Kwa yule mwanafunzi ambaye hakubahatika kupata nafasi ya udahili katika chuo kikuu, akawa anahitaji kusoma katika chuo kikuu cha nje kwa mwaka huu, maana yake mwanafunzi huyu atapewa udahili wa chuo chake hapo hapo katika maonesho. Ile la kwanza. Lakini la pili, kwa hawa wadogo zetu wa kidato cha nne ambao wamemaliza na wamepokea matokeo kwa mwaka huu 2023, kwa wale wenye uhitaji wa kusoma either diploma ama kusoma kozi zinaitwa integrated bachelor, yani unasoma diploma pamoja na degree kwa wakati mmoja, badala usome degree diploma kwa miaka mitatu halafu degree kwa miaka mitatu. Sasa ukisoma program ya integrated bachelor, maana yake mwanafunzi wa kidato cha nne atakwenda kusoma kozi ya degree kwa muda wa miaka 5 kwenye programu hiyo. Programu hizo zitakuwepo. Lakini kuna wale ambao Watanzania wenzetu wanahitaji kusoma master pamoja na PhD. Vyuo vikuu hivi vitakuwa vinatoa nafasi za master na PhD pale tutakapokuwa tupo ukumbini. Kwa wanafunzi wa PhD, wao watarejistiwa pale na watapewa timetable lini watapatiwa supervisor wao ili wafanyiwe interview za moja kwa moja kwa upatikanaji wa udahili wa kuingia chuo kikuu aidha mwezi wa tatu, mwezi wa nne ama mwezi wa tano. To take advantage ya kupata vyuo vikuu hivi kwa gharama nafuu ili tuweze kujiandaa kwa yale malengo ambayo taifa letu sisi kama vijana bado linatutegemea, lakini haliwezi kupiga hatua isipokuwa kwa vijana watakaokuwa na maarifa sahihi, lakini walioyasoma pia katika nchi zenye teknolojia ya hali ya juu, aidha ni engineering ama ni afya ama biashara ama ni masomo mbalimbali ya arts na sheria.